Shie ndugu yangu.
Haina shida. Hii singeweza kurudishia, naweza kachafuka sana. Nataka pale niende pale bombani nijitoe ili afu ndo nivae.
Ah, okay. Mimi nikajua unafika nao nyumbani hivi hivi.
Hapana, inabidi nifike tu hapa nijitoe kwa sababu matokeo ndo kama yalivyo, sina namna.
Okay. Kwa kufika nao nyumbani hivi uwezi.
Kufika nyumbani nataka naweza kufika nalo nyumbani, ila sasa kwa vile matokeo yameshatokea vile tofauti, na ingewezekana labda ningepata matokeo ndio tarajia.
Okay.
Ili ningelitupa ili ningelitupa, ila sasa kwa ndo hivyo, haina jinsi, inabidi nifike nalo.
Na ina ilikuwa nini?
Huyu
Pembe la ng'ombe hilo shehe.
bwana ndo aliyekuwa amechukua hizi pointi tatu, lakini sasa katika kuingia uwanjani kuna kitu kidogo tu tumekikosea, ndo maana matokeo yamepinduka.
Okay. Kwa kuna kitu kidogo kilimiss pale kwenye swala la ufundi.
Kuna kitu kidogo tu kwenye kitu kidogo tu tumekikosea, ndo maana matokeo yakawa hivyo. Ndio.
Wewe unafikiri mchezo wa leo shida ni nini hasa?
Mchezo leo bwana, kocha naye kazingua. Haiwezekana anaanza na masteka kibao. Pale nilikuwa natakiwa muda mrefu Chama angekuwepo toka kipindi cha kwanza, Chama angekuwepo uwanjani. Sasa katia Chama, katia Pacome, katia Msonda, Aziz Ki, nani yule Clement Mzize, wote wale nafikiri matokeo timu.
Sasa maana yake timu ishambulie, timu ishambulie.
Alafu anatoa Mdasiri. Timu inashambulia sawa, lakini hakikisha pale katikati kuna watu, mbele kuna watu. Wewe unatoa Mdasiri, unatoa Mdasiri kweli unamuingiza Pacome? Pale mbele kule mbele kule Msonda toka muda mrefu sana, kipindi cha kwanza alishaferi. Hii mechi ilikuwa ya Chama, Chama alikuwa anataka hii mechi toka dakika ya mwanzo. Lakini sasa ndio hivyo. Mwalimu naye binadamu ameteleza kiufundi, matokeo yamepinduka.
Alivyoinuliwa Pacome kwenda kuingia uwanjani, watu wakashangilia uwanja mzima.
Kweli, ni kweli.
Hata wewe ulishangilia.
Nilishangilia sababu ambayo nilitarajia kuifanya sio hiyo aliyoifanya.
Okay.
Mimi nilikuwa natarajia pale angemtoa Dube. Ndio nilikuwa natarajia, lakini sababu aliyoifanya pale sikutarajia kabisa. Ila ndio hivyo.
Mmeshindwa kwenda hatua robo finali. Unafikiri nini kinatakiwa kifanyike?
Kwa hapo ni kweli tumeshindwa kwenda hatua ya robo finali, hatua inayofuata. Ila ni aibu. Ni aibu, tunaumia. Maana tumepata aibu.
Mmepata aibu.
Inadhihirisha kwamba huku kwenye hatua sio kwetu. Inadhihirisha kwenye hatua ya klabu bingwa sio kwetu. Kwetu ni wapi? Shirikisho. Hapa ulipo ndugu yangu. Hatua inayofuata kwa upande wa wenzetu, mtani wangu shirikisho, namuona mbali.
Okay.
Naiona mbali.
Kwa Simba unaiona mbali.
Simba naiona mbali kwenye hatua ya shirikisho. Ndio.
Kwa hiyo nyie msimu huu mngetakuwa mshiriki shirikisho, sio klabu bingwa.
Tulikuwa tunatakiwa tushiriki shirikisho, sio klabu bingwa.
Okay.
Lakini hata mimi nimeona kabisa, yani dhahiri kabisa uwezo wetu shirikisho.
Okay.
Ndio.
Uwezo wenu.
Uwezo wetu ni shirikisho.
Oh, pole sana bwana.
Asante basi, nashukuru, asante sana.
Pole sana.
Asante.